Azam kujaza Chamazi ni uongo. Ni kweli wenye uwanja wao kuujaza ule uwanja waeke pale kiingilio sio 5,000 ambayo Yanga tunaweka kiingilio kiwe 500, hawatajaza pale. Kama ni uongo, si wana mechi watangaze kiingilio 500 wajae. Kwa hiyo taja timu nyingine, Azam itoe. Azam ni special case kwenye kuujaza ule uwanja. Siku watangazie bure, wana Yanga pale twende tukaenjoy boli, ndio uwanja unajaa. Na Azam mara nyingi bei za bure bure zinaanza kuja sakatul mauti pale. Labda wata qualify hivi mambo magumu. Bana Joni. Zaka akipata clip makala 8. Kwa hiyo ndugu yangu, kwanza lazima tuwapongeze sana kampuni ya Azam kwa uwekezaji mkubwa waliofanya kwenye ule uwanja. Hivi leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa upo kwenye marekebisho leo hii. Ina maana backup ilikuwa tucheze Uhuru. Uwanja wa Uhuru pale kuna timu imetumia hapa karibuni hapa na yenyewe inahama pale. Ziko sababu nyingi kwa nini timu hazipendi kutumia pale uwanja wa Uhuru ambazo mimi sitapenda kuzielezea hapa. Kwa hiyo option yetu nzuri ni Azam Complex. Pitch yake na standard, majukwaa yako vizuri, hata watu wa teknolojia ambao wanaonyesha mechi live pale wanakava kila eneo na watu wanaburudika wanaokuwa majumbani. Kwa hiyo tuwapongeze kwanza Azam kwa uwekezaji ule. Alafu hili swala la watu kuingia wengi kutengeneza rekodi, nafikiri hii ni changamoto kwa hivi vilabu vyetu vyote vikubwa. Tujenge viwanja vyetu, tutengeneze rekodi zetu wenyewe, si ndio bwana? Huwezi kwenda kwa mtu alafu unaambiwa na uwanja wako mdogo unataka tujae humu tuingie 5,000, tuingie 10,000, tuingie 30,000. Wapeleke kwako. Unaelewa bwana? Kwa hiyo tuwapongeze Azam kwa kidogo ambacho wamewekeza pale, kina maslahi makubwa na manufaa makubwa kwa Tanzania. Hizi rekodi nyingine hizi za watu kujaa sijui uwanja gani uwanja gani zitakuja, lakini kwanza tuwapongeze Azam. Na ule uwanja wa Azam Complex, ndugu yangu, fuatilia. Kuna baadhi ya mechi haujai. Si ndio? Licha huo udogo ambao uko nao, kuna baadhi ya mechi haujai. Na ndio maana sisi tuko hapa kuwaambia wana Yanga tuendeleze hii standard yetu kwenye mechi ya ligi. Tukaja sababu hizi Afrika itakuwa inafuatilia. Bana hawa wametoka Kigali, tumeona kivumbi na jasho. Mechi yao inafuatia lini? Jumatano. Kuna mtu yuko Morocco anaambia mechi Jumatano anacheza wale. Okay, nitaifuatilia. Jumatano anaangalia anakuta uwanja mweupe. Anasema okay. Kwa hiyo tutengeneze hiyo standard kwa kuja kwa wingi kwenye ule uwanja. Na pakishajaa maana yake na sisi tunautangaza pia ule uwanja na wenye uwanja pia wanapata maua yao.